Majina naitwa Ignas Andrea Kaunye, namba ya simu 0787963426. Asante mwenyekiti, asante mheshimiwa mbunge.
Afisa elimu, afisa elimu, karibu.
Asante. Ujenzi
Tuwe watulivu, tusikilizane.
wa uzio katika shule za sekondari kuna changamoto hizo, lakini katika shule zetu ambazo tunategemea kujenga sasa mpya, tutajenga pamoja na uzio. Hizi shule zingine tutaanza kuziweka kwenye mpango wa bajeti unaofuata, na tutaanza shule moja moja badala ya nyingine, kwa sababu ujenzi wa uzio ni gharama kubwa sana kwa pamoja. Kwa hiyo tuanze shule moja, zikikamilika nyingine tuanze shule nyingine katika ujenzi huo. Kwa naomba tu, lakini pia niombe pia wananchi, tuna uwezo wa kujitolea katika kuhamasisha au kuanza ujenzi wa uzio katika shule zetu, ili kuhamasisha pia serikali iweze kuendelea sehemu ambayo wananchi walikuwa wameishia. Asante.
Asante. Kwanza ni kushukuru. Nachosema, muniambie mtaanza na shule gani? Mimi nitashusha tofali 4,000 nne kila shule. Yaani mimi munipe rekodi, muniambie kwamba tutaanza na shule gani, tena muniambie mapema. Mukakae ofisini, mtapanga wenyewe. Ili sio mimi nakulazimisha hapa, hapana. Yaani mtakaa mtajua mnaanza na shule gani. Kazi yangu mimi ni kuwapeni matofali ya kuanza na uzio. Huyo ndio mbunge wa Mtwara mjini. Na kuuliza kama matofali ya magalani mipango inakwenda, bwana huyu anafaa afai.
Nimesemaje wewe na vidia bila kupingwa. Sijui umeelewa vizuri. Shughuli hii kaka, bila yeye isije kuwepo namna hii kaka. Hii ni hatari kaka. Jinsi alivyotupambania mwanaume kama huyu. Mtenga anapita bila kupingwa.
CCM oye! Mtu wa afya kuna la kwako hapa. Mmelisikia?
Hospitali ya Rufaa Ligula iko chini ya mganga mkuu wa mkoa, lakini niko hapa ni kuwakilisha ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri, lakini tumelichukua tutaliwasilisha kwa wenzetu wa ofisi ya mganga mkuu mkoa ili aweze kushirikiana na uongozi wa hospitali ya Ligula ili kwa namna moja au nyingine waone jinsi ya kujenga maeneo mazuri kwa hao wauguzi wa wagonjwa ili tuwakinge na maradhi mbalimbali yanayoepukika. Asante.
Sawa, labda nikusaidie mzee, bunge hili ambalo mimi narudi tu. Haya, pengine maswali fanyeni haraka haraka, sio nakwenda.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oyee! Kwa majina naitwa Salu Athumani Chikaliwa. Karibu. Ndugu mbunge, kwanza napenda kutoa shukrani kwa nafasi yako ambayo umetumia ya nishati kwenye kata yangu ya Naliendele 100%, lakini naondoa tano tu sikupi, kwa sababu nguzo ipo nyumba hii, nyumba ya nne mtu havuti umeme. Nikuombe safari yako nataka kwenda sasa hivi bungeni, nataka uniongeze nguzo, tatizo la umeme hili uondolee.
Hebu tulia kwanza mwenyekiti, nisikilize mwenyekiti, usiniharibie siku. Mwenyekiti, mimi nimekwenda kugombana na mbunge mwenzangu. Nimekupigia simu usiku saa 9 na kuambia kaa barabarani kuna lori pindisha, ukupata wewe?
Nimepata.
Na nikakueleza nini baadaye?
Bado sijatekeleza.
Sasa hayo tunazungumza mimi na wewe.
Sawa.
Wenyewe wakijua kali kazi yangu kuwapora watu nguzo.
Basi ile nikubali. La pili.
Anasema la pili.
Swala la pili. Swala la kituo cha afya. Mheshimiwa mbunge, nimepata eneo la kujenga kituo cha afya. Lakini mpaka sasa hivi bado sijasikia kwa sauti lako kwamba kituo kile cha afya lini kitaanza kazi kujengwa. Hilo la pili. Jambo la tatu, barabara. Barabara kutoka Mbale mpaka Mbala chini imekatika na jua. Je, ingenyesha mvua ingekuwaje? Watu wa TARURA kama wapo Niwaeleze, leo hii tumepata shida kutoka Naliendele kupita barabara ya bondeni kuja huku, tumezunguka. Tatizo ni barabara kutoka Mbae mpaka Bawachi imekatika. Sasa kwa mwaka huu mvua hakuna. Je, ingekuwa mvua hali ingekuwaje?